Mchezo umeisha na Simba Sports Club wameweza kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya TMA. Kwako Mandala, kiujumla mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo mzuri tu ndugu yangu, mchezo mzuri. Boli limepigwa, umeona watu wanachungulika hivi cha cha cha. Watu wananyumbulika kama kawaida naambia.
Kuna wakati nilikusikia kwamba unasema mechi ya leo ilikuwa ni mazoezi kwenu. Kitu gani ambacho kilikupelekea useme kwamba mechi ya leo dhidi ya TMA ni mazoezi?
Mazoezi hii sio mechi. Tumecheza mazoezi. Simba tuna grade za mechi. Tuna grade namba 1, grade namba 2, grade namba 3, namba 4, namba 5 na kuendelea. Kwa hiyo grade namba 1 tukicheza na mechi za klabu bingwa za nini hizi ndio hiyo grade namba 1. Hii ni grade namba 2. Kwa hiyo tumecheza na timu ndogo kulingana na uwezo wao cheza ulivyo na tumecheza nao hivyo. Yeah.
Kitu gani umekiona leo kwa timu pinzani ambacho kimepelekea ugumu wa kuto kupata matokeo ya mabao mengi?
Mpira umechezwa, sisi tunacheza kwa grade. Sasa quality yetu sisi tunaangalia hii timu inacheza nani, timu aina gani. Ndio maana Simba ndio timu pekee ambayo tunacheza mashindano mengi. Kwa hiyo tukicheza FA tuna mpira wa FA. Ligi kuu tuna mpira wa ligi kuu. Klabu shirikisho tuna mpira wa shirikisho. Kwa hiyo tumecheza mpira wa FA. Huu hapa umeona kina Kijili kule anakimbia kimbia pembeni kule. Ule ni mpira wa shirikisho. Yeah.
Ladack Chasambi bado ameonekana anakonga nyoyo za mashabiki hasa anapogusa mali. Wewe kwa jicho lako ambayo umesema na Lesena Pro CAF, kitu gani unakiona kwa Ladack Chasambi na ndani ya miaka miwili au mitatu ijayo unamwona wapi Chasambi?
Chasambi ni mchezaji mkubwa. Quality player, very performance, ana performance kubwa, ana uwezo mkubwa, ananyumbulika. Chasambi akicheza unaweza ukasema Messi au Ronaldo kidogo hivi kwa mbali. Chasambi ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo unaona Chasambi mbaya? Mkubwa. Yaani yule mkubwa akitoka Simba anaweza zake Man City. Chasambi.
Acha mambo yako bwana Mandala.
Yaani akitoka Simba moja kwa moja Man City. Hamna wewe, yeye akitoka Simba moja kwa moja City.
Ameshinda kina Chama hajafanya bwana, kina Pape Sakho hajafanya hivyo bwana.
Sako yule anaitwa Chasambi International ndio yule pale.
Mchezo unaofuata ni tarehe 14 dhidi ya Dodoma Jiji. Kitu gani ambacho unategemea pengine kukiona kutoka kwa timu yako? Pengine mwalimu akabadilisha kikosi au ndio kina kikosi hichi ambacho leo kimeanza?
Aje kuchukua goli zake tatu aondoke, tunachukua pointi zetu tatu tunaondoka. Yaani anakuja tunachukua tunaondoka. Anakuja tunachukua tunaondoka.
Anafanyaje?
Anakuja tunachukua tunaondoka.
Dodoma Jiji huyo.
Kama kawaida.
Mara baada ya kupata ajali akarejea, mechi mbili zote amepata ushindi. Kitu hiki hakukupi ukakasi wote kuona kwamba bado kutakuwa na game ngumu.
Sisi hatuna game ngumu, sisi zote kweli game zetu ni rahisi, tunachukua ushindi tunaondoka. Hatuwezi kumwacha mtu salama. Sisi hapa Simba Sport Club. Yeah.
Licha ya Simba kuwa na wachezaji quality player, lakini mmekuwa na matokeo ambayo ni hafifu, magoli machache kuliko wapinzani wenu Young Africans. Kitu hiki wewe kwako kimekaje?
Sisi tunaangalia kwanza ushindi, au magoli yanafuata. Sisi ushindi, tukishashinda tuchukua pointi zetu tatu tunaondoka basi. Yaani sisi tunachukua pointi tatu tunaondoka. Beba pointi tatu tunaondoka. Hatumwachi mtu salama.
Fanyaje?
Hatumwachi mtu salama.
Leo mashabiki hawajakuwa wengi uwanjani, pengine ni kwa kasi ambayo imetokana na game iliyopita kuahirishwa au timu ndogo ya leo.
Sema mazoezi, tumekuja kucheza mazoezi tu. Hii game ni ya kawaida, tumekuja kuchukua pointi zetu, tumeondoka zetu, shughuli imeisha.
Basi sawa, tukushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru mwana.